Si umbali mrefu pekee utakaokuchosha, bali hata usafiri ni wa manati, kwani kukosa basi kubwa linalokuja katika kijiji hiki, basi safari yako itadinda. Mimi na dereva wa tukutuku tunaamua kulifungia safari sekeseke hili ili kujua undani wake. Na hapa tunafika nyumbani kwa mama anayeonewa huruma na wanaye, pakiwa pamepoa kabisa. Wa kwanza kuzungumza naye ni mkwewe.
Mtoto wa pili kuzaliwa kwa huyu mama anayeishi naye anakuja akiwa ameongozana na huyo mama. Kwa wakati huo sikutambua, lakini aliponiambia kwamba nimekuja na huyu mama, tunataka tumpike dawa huyu mama.
Muda mchache baadaye mumewe wa Bitumaini naye anaingia kutoka katika mapori alipokuwa akifanyia kazi, na huyu hapa ndiye mshtaki mkuu akimtuhumu kaka yake.
Nilivyorudi nikakuta nyumbani kwa mgonjwa hapa kuna madawa yanayohusiana na imani za kishirikina. Ikabidi nifike kwenye uongozi wa serikali ya kijiji na pia nichukue hatua za kuwaita hata waandishi wa habari pia. Serikali tusaidie kuhusiana na hawa watu wawili, mganga wa kienyeji awajibishwe na huyu aliyemleta ambaye ndio Fikiri Mbaule. Tunaiomba serikali ihusike kwa nguvu zote.
Lakini bado zengo hili linaenda mbali mno kutokana na wanafamilia kutokuwa na imani na mmoja mwa wanafamilia wao anayetuhumiwa kuwa ndiye mtu pekee anayechukua nafasi ya Israeli ya utoaji roho, kwani anataka kumtoa roho mama yake. Kamera yangu inaanza kumsaka jamaa huyo ambaye inasemekana mara baada ya kuona tukituki kitia nanga maeneo hayo aliepa kwa kudhani ni maofisa wa polisi. Baada ya malilio hayo tukataka kujiridhisha kwa kuona matunguli hayo, ndiposa nikaambiwa yapo katika serikali ya kijiji. Haikunichukua muda mrefu nikawa tayari nimekwisha tia nanga katika ofisi hiyo. Hakukuwa na kiongozi yoyote mpaka hapo baadaye nilipoamua kutafuta kwa njia ya simu, nao wakajongea taratibu.
Mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2019 tuliletewa lalamiko na Naftali Lubungu. Tulipopewa lile lalamiko, kwa kweli tuliwaita wale aliokuwa na ulalamikia. Walifika kwenye ofisi yetu ya kijiji. Walipofika kwenye ofisi yetu ya kijiji, walikuja na vitu ambavyo ni dawa za kienyeji.
Maelezo ya afisa huyo hayakuniingia akilini, kwani mawazo yangu yote ni kujionea matunguli hayo. Amri ikaamriwa mlango ufunguliwe. Mtazamaji, hii ndiyo hali halisi ya jambo hili, na haya ndiyo madawa ambayo yanaelezwa yaliandaliwa maalum kwa ajili ya kikongwe yule. Je, hii ni halali? Mimi na wewe hatujui, na wanafamilia wanaiomba serikali kuingilia kati jambo hili ili wajiridhishe, kwani wamejawa na hofu ya uhai wa mama yao. Je, ombi lao litafanikiwa?